Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Leo nimewaletea upishi wa ndizi za mkono wa tembo. Ni tamu balaa na upikaji wake ni mara moja. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa, chukua ndizi zako, utaziosha vizuri na utazikata kama hivi mimi ninavyofanya. Na baada ya hapo utazipasua katikati. Then utatoa hiyo sehemu ya katikati tunaita moyo wa ndizi. Kwa hiyo utaitoa taratibu kama hivyo ninavyoweka mimi kisu upande. Kwa hiyo unakipelekesha mpaka chini, na baada ya hapo inakuwa rahisi kutoa moyo bila kutoa ndizi yenyewe, yani bila kukata nyama ya ndizi, niseme hivyo. Kwa hiyo utafanya hivyo kwa ndizi zote, then utaipasua katikati. Kama utataka ziwe nusu nusu, kama utataka nzima unaweza ukapika hiyo nusu nzima, yani bila kuikata katikati, ni mapendekezo. Na pia kuna upikaji, kama utatumia sufuria ambayo inashika chini, basi utaweka hayo maganda ya ndizi. Unaweza ukayakata membamba membamba au ukaweka upana hivyo hivyo, uyapange tu vizuri. Lengo tu ndizi zako zisipate kushika chini wakati wa kupika. Kwa hiyo utayapanga tu vizuri hayo maganda, hakikisha tu yawe masafi, yamekuwa yameoshwa. Then utapanga ndizi zako kama hivyo mimi ninavyofanya. Kwa hiyo utazipanga tu vizuri, hakikisha tu unazipanga vizuri kwa ajili baadaye ukija kutoa uzitoe vizuri. Kama hutatumia kuweka maganda, basi utatumia chombo ambacho hakigandishi chini na kuzipanga ndizi vizuri tu kama mimi, ili baadaye ukija kuzitoa zikiwa ziko tayari uzitoe vizuri bila kuvurugika kama hivyo ninavyofanya. Na baada hapo utachukua iliki, nimeweka kijiko kimoja cha chai kutokana na wingi wa ndizi zangu. Kwa hiyo utahakikisha tu unaweka iliki ya kutosha. Then utaweka maji, kama utatumia tui maji au unaweza ukaweka maji plain. Mimi nimetumia hicho hicho kikopo ambacho nilikuwa nimesagia iliki. Kwa hiyo utaweka maji tu ya kutosha kwa ajili ya kuchemsha ndizi zako, inategemea na ugumu wake ili kuivisha ndizi kabla hatujaweka tui bubu. Kwa hiyo utaziacha zichemke mpaka ziive, na ukiona maji yamepungua, kwa sababu mimi natumia nazi ya unga, ndio maana nimeacha maji kidogo yawe mengi kidogo, kwa sababu nazi ya unga nimeitengeneza nzito, lakini ni kwa uchache kama unavyoiona. Kwa hiyo nitaimimina kama hivyo unavyoiona, na baada ya hapo utahakikisha tu ndizi zote zimekuwa covered na hilo tui bubu ambalo ulitumia, na utaziacha, utazifunika, lakini usizifunike completely, unaweka tu mwiko pembeni ili ipate hewa kutoka, zisije tui lako likakatika. Na baada ya hapo utaziepua, utaziacha zipoe kidogo kwa muda kadhaa. Sio zipoe kabisa, lakini zipoe tu kidogo. Baada ya hapo unaanza kutoa ndizi moja moja na kuzipanga katika sahani yako kwa ajili ya kuenjoy. Mimi sijaweka sukari katika upikaji wa ndizi, lakini pale wakati ukiweka iliki unaweza ukaweka na sukari kama utapendelea kuongeza sukari. Ndizi nyingine inakuwa sio tamu sana. Hizi ndizi nilizopika mimi naona ni tamu sana, ndio maana sijaweka sukari. Kwa hiyo ni mapendekezo. Baada ya hapo utaenjoy ndizi zako na chakula chochote katika dishes zako za jioni kwa ajili ya iftari. Unaweza kuwa na chapati na maharage na samaki na ndizi pembeni, kama inaweza ika stand as a dessert. Kwa hiyo ni mapendekezo guys. Kwa hiyo huu ndio upishi mzuri mzuri wa ndizi za mkono wa tembo. Ni rahisi kupika, ni mara moja, hazichukui muda na ni tamu haswa ukijua kuzipika. Kwa hiyo sina la ziada. Kama utakuwa na swali utaniuliza kwenye comment section. Usisahau kulike video yangu na kusubscribe. Kwaherini.